Okay, welcome back and leo tukazungumzie namna ya ambavyo unaweza ukaandaa quiz kwa ajili ya wanafunzi wako ambao midterm, terminal, whatever, inategemeana na utakavyopenda, but in a simple way, na ikawa wanapata na maksi hapo hapo, ambapo tunaiandaa kwa kutumia the language of Python, and I'm here in VS Code, Visual Studio Code. Na mfano kama hapa nimerun in a terminal kama unavyoona quiz game yangu, ambapo hapa inasema karibu kwenye test yetu ya mwezi. Let's say nimeassume it's a monthly test. Alafu nikauliza, je, ungependa tufanye testi muda huu? Hapo mwanafunzi ana option ya kujibu kama ndio au hapana. Akijibu ndio, then the program allow the students to proceed. Kwa mfano akijibu hapana, kama akiandika hapana, let's say, and then akienter, the program end there, hakuna kinachoendelea. Lakini akijibu, let's say, ni run again, akijibu ndio, mfano amesema ndio, okay, program inamwambia maamuzi mazuri, tucheze sasa. Shule yetu inaitwaje? For example, nimeandaa the randomly questions as an example, maswali ambayo ni kama mfano haraka haraka. So kwa mfano shule yetu inaitwaje, swali linamuuliza hapo mtoto, kwa hiyo atajibu na marks zitapatikana akimaliza test yake. Shule yetu inaitwaje? Anajibu let's say for the sake of my school, naandika hapa shule yetu inaitwa AL-QUWIYYI Sekondari, okay, like that, and then akienter jibu linakuja inamwambia wow good, kwa maana imemsaishia amepata. And then nasema taja jina la mkurugenzi wa shule ya AL-QUWIYYI. Kwa panatakiwa andike jina sahihi la mkurugenzi ambaye ni Hakim Yusuf, like that. Akienter inamwambia wow good, umepata. Taja jina la mkuu wa shule, luckily Madam Mwazani, so Mwazani like that. Wow good. Shule yetu inapatikana wapi? Mfano inamwambia shule yetu inapatikana Fuoni, mambo. Sasa hebu ngoja ni assume labda nimeandika vibaya. Shule yetu inapatikana Fuoni mambo sasa. Sasa mfano nimeandika labda inapatikana Bububu. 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 Is that Bububu? That is spelled. Okay, Bububu. Oh wow. Mfumo unamwambia umezingua ndugu. Je, umeshampeleka mwanao AL-QUWIYYI? Let's say inasema ndio, nimempeleka mwanangu AL-QUWIYYI. Nasema wow good, that is a good decision. Je, utasubscribe chaneli yetu kwa mengi zaidi? Like kama hapa utajifunza namna ya tunatengenezaje quiz kama hii. Je, utasubscribe channel yetu kwa mengi zaidi? Let's say inasema ndio, ndio. So wow. Nasema wow good, alafu inaandika umepata labda 83.3% and then the program or the quiz end there. So this is very nice. You prepare your quiz, then interactive, mwanafunzi atajaribu kujibu and then akimaliza kujibu, chini marks zitakuja. So then you can program these marks to be sent into your PC as a teacher and then to record them na mambo mengine yakafata, ukasimplify zoezi la mitihani, uka reduce cost ya makaratasi, uka reduce cost ya mazagazaga mengi. It's very simple. Na Tanzania haya yote ninayozungumza mimi nitaonekana kama nazungumza mambo mageni, lakini in other countries nje out there, watu wanafanya hivi. Luckily sisi kidogo tunachelewa kwenye kila hatua, but I know one of the generation mbele huko in my country here watakuja kuelewa kwamba oh, kulikuwa kuna mtu anazungumza haya mambo kumbe hata kipindi cha nyuma. So thank you very much, and if you're interested, please come with me and stay with me, and we will show you how we design this code, na code zake zipo hapa. Sijatumia vitu vingi, it's like you see, it's how I prepare this na nimerun into terminals. Thank you.